DRC ni moja ya mataifa yaliyobarikiwa kuwa na rasilimali mbalimbali. Kuna madini, kuna rasilimali misitu na hata rasilimali ardhi. Lakini kwa miongo kadhaa imekuwa ikikumbwa na vita visivyoisha, huku taifa la Rwanda likishutumiwa kuwasapoti kundi la M23 kuleta mzozo. Hivi karibuni mahakama ya kijeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imemhukumu kifo rais wa zamani wa taifa hilo Joseph Kabila kwa kosa la uhaini. Sasa Kabila mwenye umri wa miaka 54 ambaye hakuwepo kwenye kesi hiyo katika mji mkuu wa nchi hiyo wala kuwakilishwa, alipatikana na hatia kushirikiana na kundi linalopinga serikali la M23 ambalo kwa msaada wa Rwanda liliteka maeneo makubwa ya mashariki ya Kongo yenye utajiri wa mali asili na madini. Sasa ili kujua kuhusiana na sakata hili, mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Juma Mdimi anaeleza kwamba kutokana na makosa ambayo amekushafanya Joseph Kabila ambayo ni ya uhaini, mwisho wa siku anaamini hukumu yake ni kifo na sio kitu kingine.
Kwa aina ya makosa aliokuwa akituhumiwa nayo ikiwemo kufadhili magenge ya wahuni ikiwemo M23 na Kuluna Gang, lakini pia walimtaja kama ni amefanya makosa ya kidini. Ni makosa ambayo hukumu yake kwa kweli ni hukumu ya kifo, na tumewahi kuona hilo limetokea katika mataifa mbalimbali. Tunakumbuka wakati fulani kule nchini Misri aliyewahi kuwa rais wa nchi hiyo kabla ya Abdel Fattah el-Sisi Mohamed Morsi, naye alipata hukumu ya namna hiyo hiyo kutokana na kuwa na makosa ya namna hiyo, kwa sababu makosa ambayo alikuwa anatuhumiwa ni yale ambayo alikuwa anaambiwa anafadhili makundi ya kigaidi, lakini pia alikuwa akivujisha siri za serikali ya DRC kwenda kwa mataifa jirani, hususan taifa la Rwanda, na kwamba alikuwa anawatumia serikali ya Rwanda kuweza kufadhili makundi ya waasi.
Ikumbukwe hukumu hii imetoka ikiwa Joseph Kabila hajulikani alipo. Juma Mdimi anasema hata kama hayupo, ila endapo tu atatia mguu wake nchini DRC, basi hukumu hii itachukua mkondo wake mara moja.
Hukumu kama hiyo nadhani ni kama ambazo zimewahi kutolewa katika baadhi ya mataifa. Inapotolewa hukumu ya kifo, maana yake siku ambapo atakanyaga katika ardhi ya DRC ndipo atakapomkamata kwa ajili ya kutekeleza hukumu hiyo, lakini akiendelea kusalia katika mataifa ya mbali, kwa sababu mara nyingi sasa hivi amekuwa akiwa katika taifa la Ubelgiji au muda mwingine akiwa akipatikana katika la Ufaransa, kwa hiyo itakuwa ni ugumu kutekeleza hukumu hiyo, lakini siku atakapo kanyaga katika taifa la DRC, maana yake hukumu itatekelezwa. Lakini pamoja na yote hayo, ukumbuke hukumu imetoka katika mahakama kuu ya kijeshi. Kwa hiyo inapotoka hukumu, utekelezaji wa hukumu ni jambo moja, lakini kuna muda ambao mhukumiwa anaweza akakata rufaa kwa ajili ya kupinga kile ambacho kimefanyika.
Itashangaza wengi kwa sababu miaka kadhaa iliyopita Kabila na rais wa sasa Felix Tshisekedi walikuwa ni marafiki wa damu. Lakini imekuwaje wakafikia katika mzozo huu?
Baada ya ushindi wa Felix Tshisekedi katika uchaguzi mkuu, Kabila alianza kumtuhumu kwa kile ambacho mwanzo ilionekana kama Tshisekedi amewekwa pale na Kabila, lakini baadaye Kabila alianza kumtuhumu kwamba Felix Tshisekedi ameshindwa kuiongoza nchi ya DR Congo. Lakini na baadaye Felix Tshisekedi alitoka hadharani na kubainisha kwamba yeye amekuwa akiisimamia nchi vizuri, lakini changamoto inakuja ni namna gani serikali iliyomaliza muda wake imekuwa ikihujumu serikali ya sasa.
Malalamiko yamekuwa ni mengi nchini DRC, ambapo wengi wanaamini mahakama hiyo ya kijeshi inaongozwa tu kisiasa na hata maamuzi iliyoyafanya ni ya kisiasa. Mdimi, una mtazamo gani kuhusu hili?
Mahakama ndio chombo pekee ambacho kinaweza kikathibitisha mtu ni mtuhumiwa au la. Mtu anapopelekwa kwa mashtaka yoyote mahakamani, mahakama huwa wenyewe wanajiita ni an organ for dispensing justice. Maana yake ni chombo cha juu katika ngazi ya nchi cha kusema kwamba hiki kilichofanyika ni haki au la. Kwa hiyo nachelea kusema, pamoja na kwamba kumekuwa kuna Kuna sintofahamu au kumekuwa na ukosoaji huo kwamba mahakama imekuwa ikitumika vibaya. Mfano tukichukulia hapa nchini Tanzania, katika kesi inaendelea dhidi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, watu wametoka hadharani kabisa na kueleza kwamba mahakama imetumika kisiasa, lakini hauwezi ukapata majibu ya moja kwa moja kwamba mahakama imetumika kisiasa wakati kesi bado inaendelea kusikilizwa. Kwa hiyo ambacho tunachoweza kukisema ni kwamba kinachoweza kutokea au kinachoweza kufanywa na mahakama ili kujiondoa katika kashfa hizi ambayo imekuwa ikitupiwa ni kuhakikisha wanatenda haki, especially kunapokuwa na mashauri yanayowagusa watu wa juu kabisa, watu wa ngazi za juu kabisa katika nchi. Na sio Afrika Mashariki pekee. Tunakumbuka hata hadi Mohamed Morsi anafariki, pamoja na kwamba alihukumiwa hukumu ya kifo zaidi ya mara nne, lakini kila alipokuwa akihukumiwa hukumu ya kifo kulikuwa kuna upingwaji mkubwa wa hukumu ya mahakama, na watu walikuwa wakilaumu mahakama kwamba inatumika kukiua chama cha Muslim Brotherhood kule nchini Misri. Kwa hiyo ni tuhuma ambazo ziko kila mahali duniani. Kwa hiyo mahakama inachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha zinatenda haki katika masuala kama haya. Lakini mfano kwa kesi kama hii zilikuwa zikimkabili aliyewahi kuwa rais wa DRC Joseph Kabila, ni mambo ambayo kwa kiasi fulani yalikuwa yako wazi kwa sababu yeye mwenyewe aliwahi kutoka hadharani na kuweza kuyasema.
Hivyo ndivyo hali ilivyo DRC kwa sasa, taifa ambalo mizozo na migogoro imekuwa ndio jadi yake. Watu wamekuwa wakikimbia taifa hilo kwa ajili tu ya kutafuta usalama wa kuishi. Ni upi mwarobaini wa haya yanayoendelea DRC kwa sasa? Je, ni serikali au ni namna tu jinsi taifa hilo lilivyo? Ni swala bado ambalo linahitaji mjadala mpana ili kuhakikisha DRC inarudi kwenye hali yake. Ni hayo tu kwa leo. Naitwa Dastan Maombi, Mr. President. Tukutane tena wakati mwingine.